Wiki hii katika Kabumbu.
Mkurugenzi wa ufundi ni mtu ambaye anakuwa anaunganisha bodi pamoja na benchi la ufundi, yani mwalimu pamoja na wachezaji wake.
Kipindi sisi tunacheza, unajisikia tu kiongozi au mfadhili amekuja, bwana, sisi tunakuhitaji kwenye timu yetu, basi mnamalizana.
Na ukiangalia timu nyingi za Kitanzania zinazoshiriki ligi kuu zina kamati za usajili na kamati za mashindano, ambazo zile kamati zinakuwa na watu wengi ambao sio technical.
Ni sawasawa wewe unakuwa mwandishi unaandika article, alafu anakuja mtu anakwambia toa baadhi ya maneno, toa baadhi ya maneno, lakini ile article uliyoandika ikipelekwa gazetini ikikosolewa inaonekana wewe.
Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Karibu sana mtazamaji wa EATV. Hii ni Kabumbu Show, yako mengi yanayokuhusu, lakini kikubwa ni kuhusiana na ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Young African baada ya mabadiliko ya benchi la ufundi, Hans van der Pluijm aliyekuwa kocha mkuu sasa anahamishiwa majukumu mengine kuwa mkurugenzi wa ufundi. Timu zinazoshiriki kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara zina umuhimu wa kuwa na wakurugenzi wa ufundi. Huu ndio mjadala wetu wa siku ya leo. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe nikiwa na wachambuzi wangu Edgar Charles na kapteni wa heshima wa Young African. Huyu si mwingine bali ni Shaban Ramadhani, ambapo hapa tunakuwa na mjadala mkubwa sana kuzungumza kuhusiana na ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini kwanza ni Vodacom, baada ya hapo tutarejea.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua. Yes! Bado?
Mshindi wetu ni Recho Mrazi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi mwamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Hapa karibu kwenye stage, mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Interneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Naam, asante sana Vodacom, na hii inatupa fursa sisi hapa kuweza kuwa na mjadala mpana sana kuhusiana na ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini kwanza tuanze na Edgar. Hans van der Pluijm baada ya kuwa kocha mkuu wa Yanga sasa anahamishiwa majukumu kuwa mkurugenzi wa ufundi. Kwanza kabisa, unafikiri hii nafasi ina umuhimu katika kikosi cha Young African?
Nafasi ya mkurugenzi wa ufundi katika mpira ni nafasi muhimu sana, lakini ukiangalia sio kila vilabu vinakuwa na mkurugenzi wa ufundi. Kwa Young Africans nafikiri mimi kwa mawazo yangu kabisa, ukiniuliza hata ukinikurupua asubuhi nitasema mkurugenzi wa ufundi kwa timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara anastahili, na nadhani wamekuwepo, sema tu hakuna cheo, kwa sababu mkurugenzi wa ufundi ni mtu ambaye anakuwa anaunganisha bodi pamoja na benchi la ufundi, yani mwalimu pamoja na wachezaji wake. Ukiangalia moja kati ya majukumu ambayo yanaelezwa ya mkurugenzi wa ufundi ni mtu ambaye anaangalia kuanzia swala la usajili wa wachezaji, tabia za wachezaji ndani katika klabu, mazoezi, hali ya uwanja, hali ya mwalimu pamoja na wachezaji wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa intermediate, anawaunganisha wanafunzi, mwalimu pamoja na bodi. Kwa hiyo anakuwa kwanza anawasaidia bodi ili wasiweze kuingia ndani kabisa kwa wachezaji, lakini pia anamsaidia mwalimu ili mwalimu aendelee kubezi katika shughuli zake za kufundisha uwanjani, then yeye anadili na watu wa bodi. Lakini tukiangalia kwa timu ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara, kwa nini nasema mtu huyo ni muhimu? Ni kwa sababu walimu hasa katika hizi timu kubwa Simba na Yanga mara nyingi wanakuwa wanafukuzwa na kuajiriwa.
Kwa kasi sana, kwa kiasi cha kwamba mara nyingi timu inakuwa inabaki na viongozi na wachezaji tu. Na kama umekuwa umefuatilia ni kwamba wachezaji wengi wanasajiliwa lakini sio na mwalimu, si ndio? Kwa hiyo unamhitaji mtu ambaye atakuwa anakaa anasajili wale wachezaji, kwa sababu mwalimu anakuwa anawakuta tu. Ndipo hapo mkurugenzi wa ufundi anakuwepo, ni mtu ambaye anaweza akashauri bodi kwamba bwana, tusajili mchezaji huyu na huyu na huyu, kwa sababu mkurugenzi wa ufundi moja kati ya kazi yake ni kusajili wachezaji pamoja na kuwa monitor au kuwa oversee wale mascout ambao wanaangalia wachezaji mbali kwa mbali. Sasa ukiangalia hii tabia ya kocha amekuja leo, kesho ameondoka, katikati ya msimu wenyewe tunacheza mechi chache, kocha ameondoka, ameletwa kocha mwingine, unakuwa unamhitaji mtu ambaye anaweza kuoversee hivyo vitu vyote pamoja na kuwaleta wachezaji karibu pamoja na masuala ya kuajiri.
Shaban Ramadhani, Hans van der Pluijm anaonekana alikuwa kocha ambaye amekuwa na mafanikio katika kikosi cha Yanga. Unafikiri sasa kuhamishiwa kwenye majukumu mapya tunaweza tukatazama mabadiliko makubwa katika kikosi cha Yanga?
Mabadiliko yatakuwepo kwa sababu yeye atasaidia sana. Nasema atasaidia sana kwa sababu yeye ameshakaa na timu muda mrefu. Kwa hiyo nadhani itasaidia vile vile kumpa data huyu kocha ambaye anayekuja kukaimu nafasi yake.
Okay. Na tukiwa tumebaki hapo hapo, nakumbuka sana wakati fulani unacheza soka hadi mashabiki wakupa jina la heshima kwamba nahodha wa heshima katika kikosi cha Young African.
Ndio.
Vijana wa sasa wanaosakata kabumbu katika ligi ya Vodacom Tanzania bara wanafikia zama zenu ambazo nyewe mlikuwa mkicheza wakati ule?
Ndio. Kusema kweli kufikia bado hawajafikia, kwa sababu sasa hivi nadhani swala linakuja kwamba wachezaji wa sasa hivi wengi hawajitambui. Sasa hiyo imekuwa shida, kwa sababu sisi kipindi tunacheza, kwanza tulikuwa tunacheza katika mazingira ambayo magumu, tumecheza katika mazingira ambayo hakuna mishahara, tulikuwa tunacheza tu katika mazingira tunaangalia gate collection tu basi. Lakini sasa hivi wachezaji wana facility zote, lakini ukienda kuangalia, kusema kweli, ukienda kuangalia mechi ya Jumamosi ya Simba au ya Yanga, unaweza kukuta mchezaji performance yake iko juu, lakini ukienda yule mchezaji kwenda kumwangalia Jumatano ni mtihani, unakuta imeteremka. Sasa wallahi sielewi sijui kuna matatizo gani.
Edgar, kuna baadhi ya mashabiki hasa wa Yanga wamekuwa na wasiwasi wakisema kwamba Hans van der Pluijm angesubiri mpaka msimu ukamalizika, viongozi ndio wakafanya mabadiliko, na hawana imani kwamba kutakuwa na muunganiko mzuri kati yake na Lwandamina. Sijui hilo nalizungumziaje.
Ni kweli kabisa. Ukiangalia mifano, kwa mfano ukiangalia hata kocha Arsene Wenger ashawahi kumkataaga mtu kama huyu, yani mtu ambaye mwenye cheo hicho cha sports director au sports technical director. Kwa mashabiki wa Yanga kuwa na hofu na cheo cha Pluijm, nadhani na mimi nataka nikae upande wao. Ni kweli hiki cheo kinakuwa kinachanganya, kwa sababu kama tulivyosema mwanzoni kwamba cheo cha mkurugenzi wa ufundi, moja ya kazi yake kubwa pia ni kuangalia wachezaji, lakini pia ni kushauri katika usajili pamoja na kusajili.
Na changamoto kwa wadau imekuwa ni majukumu yake ni yapi hasa? Ni yapi?
Ni kweli kabisa. Na nadhani ukikumbuka hata Arsene Wenger ashawahi kusema, kwa nikinukuu mfano wake anasema ni sawasawa wewe unakuwa mwandishi unaandika article, alafu anakuja mtu anakwambia toa baadhi ya maneno, toa baadhi ya maneno, lakini ile article uliyoandika ikipelekwa gazetini ikikosolewa inaonekana wewe. Maana yake kwamba kocha anakuwa anaweza kusema anamhitaji mchezaji huyu na huyu na huyu, lakini mkurugenzi wa ufundi akasema mchezaji huyu hafai, tumlete mchezaji huyu. Lakini wale wachezaji wakifanya vibaya atakayelaumiwa ni kocha na sio mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo kuna baadhi ya majukumu wanakuwa kama wanaingiliana, kwa sababu sports director anakuwa mkuu kuliko kocha. Sasa ukiangalia Hans ametolewa kama kocha kwa sababu ambazo Yanga wanazo, then wanamleta Lwandamina.
Lwandamina, nyota ambayo
Kwa Lwandamina ukiangalia atakuwa hataki kufeli kama Van Pluijm. Kwa kama mlimuona Pluijm hafai, kwa nini unamweka cheo cha juu zaidi? Au mmemuona anafaa zaidi na anakaa juu? Kwa hiyo Lwandamina naye atakuwa, mimi nahisi kutakuwa kuna conflict. Aidha atake kufanya vizuri zaidi ya, au ahisi kwamba Pluijm alifeli, then hawezi akawa juu yake, yani yeye akapeleka mawazo tena kwa Pluijm, alafu Pluijm ayakosoe. Hans Poppe ni mwenyekiti wa masuala ya usajili, si ndio? Ni kiongozi wa kamati ya usajili, ambayo utaona mambo anayoyafanya mengi ni kama mambo ambayo anafanya mkurugenzi wa ufundi, kwamba anasaidia kwenye usajili, anashauri kwenye usajili, anaenda kusaidia kuscout wachezaji.
kamati ya usajili ya Simba.
Umeona kama wachezaji wakifanya vizuri, umeona anatoa zawadi, anakuwa anashiriki katika maisha ya moja kwa moja ya wachezaji ili mradi wawe na hali nzuri ambayo itasaidia kimchezo. Kwa hiyo bado sidhani ni kama tu wakilichukulia vizuri, wamchukulie tu kama ambavyo Simba Wakina Mwalimu Mogo wanamchukulia Hans Poppe, mambo yanaweza kaenda vizuri.
Okay. Kwa majukumu, moja ya majukumu ya mkurugenzi wa ufundi ndio kama ambavyo tumeona Zakaria Hans Poppe katika klabu ya Simba. Lakini turejee sasa kwenye soka la wakati huo na captain wangu wa zamani hapo wa Young African. Nafasi ambayo wachezaji wamekuwa nayo umeizungumza. Lakini kuna mambo fulani ambayo yamekuwa yakitokea katika soka, watu wanazungumza sana. Kuna kitu kinaitwa mlungula, kwamba kabla ya mechi kuna vitu vinaandaliwa, hasa mechi kubwa mfano Simba na Yanga, mlungula. Lakini pia kuna tabia ya upangaji wa matokeo. Hivi vitu wakati ule mnacheza vilikuwepo na vipo?
Hivyo vitu vilikuwepo na vipo bado vinaendelea. Sasa nadhani inabidi ifikie wakati lazima tubadilike, kwa sababu hata sisi kipindi ambacho tulikuwa tunacheza inafikia wakati performance ikiwa mbaya, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kuzungumza. Anaweza mtu anatoka anakuja anakwambia kitu kama hicho, bana bana, leo Shabani hujacheza vizuri, sisi tunakufahamu bana, inawezekana wewe umechukua pesa bana. Sasa inabidi pale yule mtu umsikilize.
Msikilize.
Ukishamsikiliza unaenda kuifanyia kazi kwamba kwa kuwa ukufanya vizuri katika mechi iliyopita au mechi ambayo ulikuwa umeicheza, inabidi unaenda kuifanyia kazi katika mechi nyingine ambayo ili uweze kufanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo imani ya viongozi ni kwamba usipo perform vizuri kwenye mechi kubwa basi umeangukia huko.
Asilimia kubwa ya viongozi wa Tanzania ni wako hivyo. Lazima nizungumze ukweli, ni wako hivyo.
Naam, asante sana. Tunaendelea katika mjadala ndani ya Kabumbu Show. Yapo mengi na lakini hivi sasa tunaweka nukta kuwapa nafasi Vodacom. Baada ya kurejea tutakuwa tunasoma kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Usitoke, mengi yanakuhusu.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua.
Yes! Bado?
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi mwamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage, mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Naam, asante sana Vodacom kwa kuhakikisha mambo yanakuwa murwa ndani ya Kabumbu Show kwa siku ya leo. Lakini fursa hii ni kupitia kile ambacho mtazamaji wetu ametuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu. Moja kwa moja anaanza na Maginga Mfungo ambaye anasema Vani asubiri mkataba uishe asepe. Ukiona manyoya ujue kashaliwa. Haya, hao watani wa jadi. Lakini mwingine anasema huyu mbabu atakuwa anadai pesa nyingi hapo bwawani kwa vyula, sasa wanashindwa kumuondoa, wamemdanganyia hako kacheo ili asiwasanulie FIFA. Ni kweli Edgar anaweza akawa anadai pesa nyingi, na hizi ndio sababu ambazo viongozi inawezekana nyuma ya pazia kukawa kuna kitu.
Nyuma ya pazia sifahamu, kwa sababu kuondoka kwa Pluijm kweli kulizua utata, kwa sababu kwanza alitangaza anaondoka kutokana na hajaelewana, then baada ya siku mbili tatu tukaona anarudi, lakini mtu ambaye alikuwa amemfuata alikuwa ni Waziri Mwigulu. Sasa ilikuwa inazua utata kwa sababu hatufahamu hasa cheo cha Mwigulu ndani ya Yanga. Ni inaonekana kama ni mwanachama mpenzi alienda kumuita, lakini swala la kwamba anadai siwezi kulisemea, siwezi kufahamu kwa kweli, lakini najua kwamba watu wa Yanga wengi ni wamesoma na mwalimu Pluijm pia namwamini ni mtu ambaye amesoma, ana uwezo mkubwa sana wa kudadavua vipengele katika mikataba. Kwa hiyo
Okay. Deogratius kocha anasema hapo lazima tu mgongano wa kiufundi, kama walitaka hivyo wangeleta mtu mwingine tofauti na Pluijm.
Mimi sidhani kama kutakuwa kuna mgongano, kwa sababu kila mtu atakuwa na majukumu yake. Sidhani kama katika suala hilo litakuwa lina mgongano.
Cha msingi ni watu kufahamu tu kwamba hizi ni nafasi mbili tofauti. Huyu anasimama kama kocha, lakini huyu ni kama mkurugenzi wa ufundi, wanatengeneza connection.
Kama kocha na huyu.
Clemence Lugombe anasema hiyo nafasi ni muhimu sana kwa soka, kwani baadhi ya nchi cheo cha ukurugenzi wa ufundi bado kipo, ni muhimu sana. Wakati Emmanuel Onesimo anasema ni vizuri kuanzisha kama kuna tija, lakini binafsi naona wamempa hicho cheo kwa sababu yupo mbioni kuondoshwa. Swali, Kabla ya kushangilia tu, nani anieleze majukumu ya Hans Pluijm kwa sasa? Nafikiri Edgar na Shaban wamejaribu kuelezea hapo. Wakati Wilfred Yusuf anasema wa maji ya chai Arusha hakuna isipokuwa Hans van der Pluijm, ni kocha aliyejizorea heshima kubwa pale Yanga na Tanzania kwa ujumla. Kumwacha kirahisi rahisi hapaleti ladha masikioni mwa Tanzania hata machoni pia. Nasolo Saidi Ali Awad anasema kama tunahitaji mabadiliko, tija itapatikana kwa kuwa wadau tunapenda kuwa tofauti na mipango ya viongozi. Bila shaka hata tunavyofikiri kwa kutanguliza ugumu, matokeo yanakuwa tofauti pale tunapoona haifai inakuwa kinyume chake. Hayo yalikuwa ni maoni ya wadau wa soka katika ukurasa wetu wa Facebook, lakini nafasi hii ni mgeni wa wiki ambapo nimezungumza na mchezaji wa zamani wa Young African Aaron Nyanda, naye ana yapi kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo.
Ipo mara mbili, kuna faida na pia inawezekana kusiwe na faida, lakini tumeona Pluijm akiwa na Dar es Salaam Young Africans ameweza kuchukua ubingwa wa Tanzania wa Vodacom. Vile vile ameweza kushiriki mashindano ya kimataifa na tumeona alivyojitahidi ngazi alizofikia. Amefika na makundi shirikisho, lakini hakuweza kuvuka. Sasa nafikiri kwa inahitajika nani anaweza akawavusha Dar es Salaam Young Africans pale walipo, au akatuvusha Watanzania kwenye haya mashindano ya kimataifa kama ambavyo kusudi kubwa limekuwa, kwa sababu ukiwaona Dar es Salaam Young African sasa hivi kwao issue ya ubingwa wa Vodacom imekuwa kama ni kitu cha kawaida. Sasa wana focus waweze kuchukua au kufika fainali za klabu bingwa ya Afrika. Sasa walikuwa wanahitaji mtu wa kuwavusha kutoka pale na kwenda mbele. Tuamini tu wana Dar es Salaam Young African wanaweza wakafanikiwa kwenye swala la kuwa na kocha mpya kwa ajili ya kufikia stages ambazo wanazitaka sasa hivi kimataifa. Ya, mimi nafikiri sasa tunaenda kwenye professional football, na professional football ina watu wa namna hiyo. Ina mkurugenzi wa ufundi ambaye anawajibika moja kwa moja kwenye bodi. Mkurugenzi wa ufundi ndio anasimamia masuala ya ufundi, yani technical yote ya klabu. Kwa hiyo hata kocha mkuu atakuwa na ripoti kwa mkurugenzi wa ufundi. Na mkurugenzi wa ufundi hayuko tu kwa ajili ya kusimamia timu, yuko kwa ajili ya kuendeleza vitu vingine kwa ajili ya timu, kusimamia youth football, kusimamia stakeholders, wadau wote wa klabu. Na ukiangalia timu nyingi za Kitanzania zinazoshiriki ligi kuu zina kamati za usajili na kamati za mashindano, ambazo zile kamati zinakuwa na watu wengi ambao sio technical, ni watu ambao wanakuwa na uelewa tu wa kawaida wa mpira, wengine ni washabiki wapenzi, au wengine wanaweza kawa wana kipato cha kuweza kusaidia labda kwenye usajili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kabisa wenyewe wanaweza kawa na wako emotional zaidi, yani kuliko uhalisia. Lakini nafikiri ni mfumo ambao unaenda kwenye professional, na ni kupongeza Dar es Salaam Young African kwa hatua waliofikia, na wengine wanaweza kaona ni sehemu tu ya kumpoza babu ya kwamba amenyang'anywa majukumu yake kama kocha, pia yeye ndo atakuja kumwajibisha mwalimu. Kwa hiyo nafikiri ni nafasi ambayo ni sensitive, na nafikiri sijajua kama tayari ka confirm moja kwa moja, lakini ni nafasi ambayo hata ukiona imechelewa sana kuja kukubali atakuwa au hatakuwa, kwa sababu inahitaji umakini mkubwa na kuwaza kwa mapana. Na mimi kuna kipindi nilifikiri sana kwamba chama cha mpira kingeweza kuendeleza au kuwapa course baadhi ya wachezaji au wachezaji watakaojitokea wa zamani ambao wakiendelezwa wakapewa hizo course ni coaches course ambazo ziwe zinakuwa zimejaa na administration, ili watawanywe pia hata kwenye mashule kwa ajili ya kusimamia michezo, pia watawanywe pia kwenye hivi vilabu kwa ajili ya kusimamia kama managers au kama wakurugenzi wa ufundi. Ya, mimi kwanza nashukuru kiukweli mimi ni mdau pia mkubwa wa Dar es Salaam Young Africans, hilo liko wazi na ni mwanachama pale mwandamizi. Kwa hiyo kuna stages ambazo tunatakiwa tupite kama wanadamu kikawaida kabisa. Okay, nimekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Dar es Salaam Young African, na sasa hivi kwa kweli nimeona kuna haja kabisa pia ya kuingia kwenye shirikisho la mpira wa miguu, lakini naingiaje? Ni kuhakikisha napata uwakilishi kutoka nyumbani. Nimeamua kurudi nyumbani kabisa.
Mwanza, kanda ya Ziwa, na nimechukua fomu uwakilishi wa mkutano mkuu kutokea mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nisharudisha fomu, kwa hiyo nasubiria utaratibu mwingine wa viongozi wanaosimamia uchaguzi, mchujo, usaili.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua. Yes! Bado?
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi mwamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Mimi kwa jina anaitwa Antonio Faustini. Nashukuru sana. Timu za Ligi Kuu Bara zina umuhimu wa kuwa na mkurugenzi kwa sababu mkurugenzi ana nafasi yake katika soka. Ni mtu ambaye ana ushawishi na benchi la ufundi, ni mtu ambaye anaweza pia akasimamia mabadiliko ya timu. Tukiangalia hata katika wenzetu huko Ulaya na sehemu nyingi, cheo kile kipo katika soka.
Yanga bado ina matatizo mengi. Yanga kama Yanga, unapozidisha kuongeza gharama ya kuendesha klabu, wakati mapato ya klabu kwanza labda ina matatizo, si ndio? Sasa wakati ina matatizo klabu mapato, hakuna sababu ya kuleta mtu juu ya mtu. Kuna mtu tayari anatusaidia bila kufanya utafiti kwamba tukimleta huyu ana kasoro labda, si ndio? Sasa kwa hiyo hakuna sababu ya kufanya bila kufanya research afu analeta mtu juu ya mtu.
Hapana, kwa sasa haikutakiwa iwe na uhitaji wa kupata mkurugenzi mwingine kwa sababu kwanza Yanga ilikuwa kama ina matatizo kidogo kwenye mapato. Tumeona kabisa wanalumbana lumbana pale katika klabu. Tunawazaa hapa wachezaji wa zamani wapo ambao tungewapata kwa bei nafuu. Kulikuwa hakuna uhitaji wa kupata mkurugenzi mwingine kwa sababu tungepata tu hapa hapa.
Kwa hiyo kulikuwa sio kipindi cha Yanga kufanya mabadiliko ya kocha ambavyo wangeacha msimu uishe, then msimu utakapoisha wanaanza, anakuja kocha mpya, anachukua wale wachezaji watakao wakuta, anaangalia vipaji wa wachezaji walioko pale, anasajili wachezaji wake yeye mwenyewe na timu inaweza kufanya vizuri. Timu haiwezi kuimarika zaidi kwa sababu yule Ansa aliyotoka alikuwa na mfumo wake na huyu kocha anakuja na mfumo wake. Kwa sababu Ansa atakapokuwa mkurugenzi hata kuja tena kuingilia masuala ya timu kwamba yani zile mbinu zake tena anakuwa zenyewe zimeondoka. Kwa hiyo kocha anakuja na mbinu mpya.
Na tunarejea katika Kabumbu Show kuendelea na mjadala hapa studio, na kama tulivyokuwa tunazungumza hapa na Shabani pamoja na Edgar. Mimi nataka unikumbushe Shabani, wakati ule mnasakata kabumbu, anazungumzwa mkurugenzi wa ufundi, lakini nyie wakati ule nani alikuwa anahusika sana masuala ya usajili, au alikuwepo mtu special tofauti na mkurugenzi wa ufundi?
Mara nyingi soka ya Tanzania bana, kusema ukweli, usajili unafanywa na viongozi. Mara nyingi sana usajili haufanywi na makochi. Maana ni timu chache sana, lakini sana sana kipindi sisi tunacheza unajisikia tu kiongozi au mfadhili amekuja, bana, sisi tunakuhitaji kwenye timu yetu, basi mnamalizana.
Okay. Jambo gani ambalo ni ngumu sana kusahau wakati ule, yani hata leo hii ukielezwa inakuwa ni changamoto sana bana, hii ilitokea hivi wakati ule unacheza soka?
Wakati nacheza soka kuna mechi ambayo tulicheza Yanga na Raja Casablanca. Hiyo mechi kusema kweli tulifanya vizuri na nilifunga goli moja la tic tac ambalo mpaka kesho kutwa na huwa nalikumbuka.
Linajirudia.
Linajirudia sana.
Edgar, nirudi kwa kuhusiana na mada ambayo tulikuwa tunaizungumzia. Kuna timu kama JKT Ruvu, Mbao FC, hawa nao wataweza kufahamu kwamba ni muhimu kuwa na mkurugenzi wa ufundi?
Nadhani hizi timu ndogo hawa watu ndo zinawatumia vizuri. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, kwa mimi kwa upeo wangu na kwa jinsi ambavyo naiangalia ligi kuu ya Vodacom pamoja na timu zake, ni kwamba hawa watu, mkurugenzi wa ufundi Yupo sema kwa ligi kuu kwa hizi timu ambazo zinashiriki ligi kuu ni kwamba hawa watu wako wengi, yani kuna watu wengi sana, hawa viongozi wengi wana linki kati ya kocha pamoja na bodi, yani watu wengi sana wanakuwa wanafanya kazi kama alivyosema kapteni kwamba kipindi chao watu wengi walikuwa wanahusika kwenye usajili. Ukiangalia hawa watu ambao either wanakuwa wamewekwa katika kamati ya usajili au kamati nyingine za ufundi, kwa sababu kamati ya ufundi tunafahamu zipo, si ndio? Kwa hiyo manake kuna watu wengi katika hawa viongozi wanakuwa wana act kama mkurugenzi wa ufundi, sema hawajachagua tu mtu mmoja, kwamba kuna watu wengi ambao wana link direct kati ya bodi pamoja na timu kama ambavyo kapteni alikuwa amesema.
Mfumo wa soka la Tanzania, mfumo wa soka ligi ya Vodacom Tanzania bara hautakuwa changamoto hasa kwa Hansi Van der Pluijm ambaye ndio mkurugenzi mpya ufundi wa Young African, na huko kwingine labda atakuja kusikia sasa, hii inaweza ikaamsha na timu nyingine.
Sifahamu kwamba inaweza ikaleta changamoto sana kwake. Ameshaizoea ligi kama alivyosema Shabani, ameshazunguka mikoa yote ambayo timu zinashiriki, ameshajua tabia za Kitanzania. Kocha ambaye amekaa mpaka ameweza kuchukua ubingwa, maana yake tayari mazingira anayafahamu, na faida kwake kubwa zaidi ni kwamba atakuwa anafahamu zaidi kuliko kocha George ambaye anafahamu. Atakuwa ana vitu vingi sana vya kumwelezea George kuliko George ambavyo angeweza kumhadisia.
Tukiwa tunamalizia dakika za mwisho mwisho, Edgar, nikikupa nafasi leo ya kumuuliza kitu kaptane, wakati ule anasakata kabumbu, ni jambo gani ambalo unaweza ukamuuliza Shaban Ramadhan?
Nina maswali mengi sana ya kumuuliza.
Umepewa fursa sasa hivi.
Lakini nadhani kwa muda ambao uliopo ningependa nimuulize swali moja. Bwana, wakati mimi tunakuwa kuna timu zilikuwa zinaonekana ziko timu ngumu sana ambazo zilikuwa zinaleta changamoto nyingi sana kwa Simba na Yanga, tofauti na hii miaka ya karibuni ambapo nimeona kwamba Simba Yanga wametawala sana kidogo na Azam imekuja hapa katikati imechukua. Wewe katika kipindi chako mechi unaweza ukanitajia mechi chache 3 mpaka 5 ambazo zilikuwa ngumu sana ambazo ushawahi kukutana nazo?
Kwanza nimefurahi kwa swali hilo. Mimi bana nimecheza Simba, nimecheza Yanga.
Okay.
Na katika kucheza kwangu Simba na Yanga, wakati niko Simba, wakati nacheza Simba hatujawahi kufungwa na Yanga.
Okay.
Na wakati nacheza Yanga hatujawahi kufungwa na Simba.
Wakati unacheza Yanga
Kwa kwanza hilo kitu ambacho nilikuwa sijajua machungu ya wakati mtu uko Yanga, Simba ingefungwa mtu unaumia vipi?
unaweza ukawa ni mchezaji pekee tunaweza tukasema hivi ambaye hujaambulia machungu ya huku wala machungu ya huku ukiwa unacheza huku.
Wallahi kweli sijaambulia machungu ya huku wala ya huku.
Okay.
Yes. Kwa mechi ambazo nazikumbuka, mechi moja nakumbuka wakati niko Sigara tucheza na Yanga. Yanga walikuwa wametimia, walikuwa hapo kina China, walikuwa hapo kina Kimanda. Umeona bana, na sisi ndo mimi ndo naanza kuchipukia naingia Sigara. Katika hiyo mechi tuliwafunga Yanga goli 3 bwana. Kwa hiyo mechi hiyo ilinitengenezea mazingira makubwa, matengenezea kujiamini na mpaka nikapata nafasi ya kwenda ya kufika mbali zaidi.
Kakupa nafasi mpya. Asante sana mtazamaji ambaye umefuatilia Kabumbu Show tangu mwanzo, ambapo tumezungumza mengi yanayohusiana na ligi ya Vodacom Tanzania Bara, lakini kikubwa ilikuwa ni kuhusiana na ujio wa nafasi mpya katika kikosi cha Young African Hansi Van der Pluijm, mkurugenzi wa ufundi, na tukijaribu kuanisha timu zingine zinazoshiriki kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara zina umuhimu wa kuwa na wakurugenzi wa ufundi Edgar Charles, Shaban Ramadhani, Frank Charles Gibebe. Tumeweza kuhakikisha mjadala unakuwa mwema kabisa, lakini tunamaliza na mchezaji wa wiki.
Una uwezo wa kupata kile unachopenda.
Nywele zangu zimefifia, nataka uziongeze bleach kidogo, ziwake.
Nataka nywele fulani hivi isukwe pande juu alafu ishuke.
Nataka unitoe kitu cha dread yani. Alafu kama kawaida yangu, unajua mimi napenda mafuta. Zite.
Nataka Rihanna style, kwa mbele ziwe ndefu.
Napenda uninyoe vizuri. Ndio kitu ninachopenda, nitoke chichi.
Sasa mimi napenda hivi hivi nikiwa natural. Tena hapa hapa mbele hapa uzilempe sababu zimefumuka sana.
Uniweke style fulani hivi. Amazing.
Nataka upige huu mpaa na huku pap unaacha hapa katikati. Bingo.
Unitoe hizi nywele zote, uninyoe ni punk fulani hivi amazing kama mshikaji. Nimepata ninachopenda kwenye mtandao unaonielewa vizuri.
Ndiyo, piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli sasa na upate kile unachopenda. Vodacom, power to you.
Nadhani katika historia yangu kiufupi, yani kuna kocha ambaye aliibua kipaji changu, naye kocha huyu anaitwa Joseph Marwa. Ni kocha ambaye kwa sababu mimi wakati naanza kucheza mpira kuna shule ambayo nilipitia ni ya Dodoma, lakini ni academy ambayo inaitwa Meriwa High School.
Lakini katika hiyo Meriwa High School nilianza form 1 mpaka form 4 nilisoma hiyo shule, nilikuwa nasoma bure kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo kuna kocha ambaye aliweza kunisaidia mpaka leo hii inaonekana mimi ni mchezaji ambaye anacheza ligi kuu, anaitwa Joseph Marwa. Kwa hiyo namkubali sana kwa hilo na namshukuru sana mpaka leo hii niko hapa. Ambapo nilianza kucheza nikiwa under 17 kwa Coca-Cola, nikiwa na timu ya mkoa wa Dodoma. Baada ya hapo nikachukuliwa na timu ya Polisi Dodoma ikiwa daraja la kwanza. Tukacheza daraja la kwanza mpaka tukaipandisha ligi kuu ambayo ni msimu kama misimu miwili hivi ikashuka tena. Ilivyoshuka nikabakia hapo tena nikaipandisha kwa mara ya pili. Nilivyoipandisha tena tukashuka. Baada ya kushuka nikachukuliwa na Stand United. Kiukweli namkubali Mbwana Samatta kwa sababu ni mchezaji ambaye anajitambua, sasa hivi anacheza soka ya kulipwa. Nadhani na mimi natamani niwe kama yeye siku moja. Mimi napenda ugali samaki. Kiukweli hapo naweza nikasema ni maslahi tu. Timu ikikaa vizuri tukaongea, tunaweza tukafanya kazi. Lakini sana sana napenda Azam kwa sababu ni timu ambayo imejiendeleza kiukweli na vijana wa kutosha, vijana inakuza vijana, na baada ya vijana kuna wachezaji ambao wakubwa mpaka sasa hivi wanapandishwa kutoka timu under 20 wanapandishwa timu kubwa. Kiukweli nakubali timu hiyo kwa sababu ina mazingira mazuri.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.